Habari za leo. Mwalimu Nyerere aliwahi kuhutubia katika hotuba yake fulani, akasema kwamba Ikulu ni mahala patakatifu au ni sehemu takatifu. Sasa maneno haya aliyasema baada ya kuwa ameona watu wengi, makada, wanasiasa wakubwa, wabobezi na hata waliokuwa karibu na yeye walionyesha kushindana. Walionyesha kushindana kimya kimya, kila mtu kwa jitihada yake, kwa mbinu zake, kwa ujanja wake, kwa uwezo wake wa kifedha. Anyway, wakiangalia ni jinsi gani wanaweza wakaingia Ikulu, wakakikalia kiti cha urais. Kwa hiyo hapo ndipo mzee aliposema kwamba Ikulu ni mahali patakatifu. Mnataka nini huko Ikulu? Mnatafuta kwa nini? Ikulu kuna nini huko Ikulu? Huyo ni mzee huyo. Akasema kuna nini huko Ikulu? Kuna nini, mnataka nini huko mwanangu? Akasema Ikulu ni mahala patakatifu. Sasa nataka niseme kitu hapa. Mimi kwa nafasi yangu kama mtumishi wa Bwana, muda wangu mwingi ni kutulia na kumsikiliza Mungu anachokisema. Ni kutulia na kuongea na Bwana katika neno lake na katika roho, ili nione Mungu anasemaje, anasema nini juu ya taifa langu la Tanzania. Ni kitu gani ambacho Mungu anakisema hapa? Kuna message gani? Unaona? Na ndio maana nimekuwa nikionyeshwa mara nyingi nyingi juu ya taifa letu la Tanzania. Kifuatilia utaona message hizo na habari hizo. Kifuatilia utaona. Na Mungu wetu hakosei. Mungu wetu hakosei. Mungu anaongea. Mungu wetu hakosei. Naweza nikakosea mimi katika kutokuiamini message. Yaani naweza nikakosea mimi katika kutokuiamini message, katika kutokuamini ujumbe wa Bwana. Nikaingia mwilini nikasema, mawazo yangu haya, nafikiria vitu gani hivi? Nawazia nini? Nimeota nini? Nikafikiri mawazo yangu. Mimi nikajikuta nimemkosea Bwana. Lakini Mungu hakosei. Mimi nitamkosea Bwana pale ambapo atasema nisitende, atasema nisitii, ataniambia sema, nikasema ni mawazo yangu. Hapo ndipo, lakini Mungu hakosei. Na hapo ndipo kuna changamoto. Watumishi wa Mungu walio wengi mnaonyeshwa na Bwana. Watumishi wa Mungu mlio wengi, Mungu anaongea na nyie. Mungu anaongea na nyie katika ndoto, maono, mafunuo, neno la maarifa. Mungu anaongea na nyie. Ila mnakosea mnapofikiri kwamba ni mawazo yenu, ni fikra zenu, ni hisia zenu, ni ndoto zenu. Kumbe Mungu alikuwa amesema.
Kusudia useme. Kwa lugha nyingine, Mungu anakuwa amekupa message ili usikae nayo, uiseme. Wakupona apone, wakukataa kupona afe. Nimeanza na habari za Nyerere nikitaka kusema kitu hapa. Juzi hapa nimeonyeshwa pia jambo ambalo sio zuri sana katika ulimwengu wa roho kwamba tukio lililompata mlinzi wa rais, yule mama mlinzi wa rais ambaye alionekana akipepesuka kudondoka akiwa kazini amemlinda rais, wakamuwahi wakamdaka. Bwana ameniambia hivi, hilo tukio katika ulimwengu wa roho ni mshale. Katika ulimwengu wa roho ule ulikuwa ni mshale umelengwa, mshale wa kishetani, mshale wa kipepo ulikuwa umelengwa direct umtandike na kumuua pale pale. Sasa mkiingiza mawazo yenu, oh, ni uchovu, oh, alikuwa amechoka, oh, alikuwa ajala, oh, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wanasimama sana. Yaani mawazo yenu ya kidunia. Lakini mimi kama mtumishi wa Bwana nasema hivi, ule ulikuwa ni mshale umelengwa, umetajetiwa, mtandike afie kazini papo hapo. Lakini kwa kudra za Bwana, kwa kudra za Mungu tu, ni kudra tu za Mungu, huyo mama akapona pona, akaponea ponea hivyo chupu chupu. Sasa kwa nini alengwe yeye? Mtu ataweza kujiuliza, kwa nini alengwe yeye? Kwa nini alengwe yeye? Jibu ni kwamba si kwamba analengwa yeye, alitandikwa yeye, lakini mlengwa sio yeye. Mlengwa ni mama, mlengwa ni mama. Na niseme hivi, mlengwa ni mama kwa sababu ni kama nilivyoanza kusema, kiti cha mama, nafasi ya mama, title ya mama, rais, kiti cha urais, Ikulu, wengi walioko ubavuni mwake mama, asiyoweza kuwakusudia wala kuwafikiria, wana kitarget, wana target hicho kiti cha mama, na target zao ni kulenga kumuondoa katika njia zozote zile. Yeye anaweza kafikiri tatizo liko kwa wapinzani hivi, wapinzani wake wa vyama vya siasa anyway. Lakini no, adui za mtu ni wale walioko nyumbani kwake. Tafsiri yake ni nini? Adui za mtu ni wale walioko karibu na wewe. Kwa kuna watu wana target Ikulu, wanatamani siti ya mama hii, kiti cha mama hii, nafasi ya mama hii waichukue bwana. Na wanao target hivyo hawako mbali na mama, hawako mbali, na wanaitarget hiyo nafasi kichawi chawi, sio kihoja, Kichawi chawi, kichawi chawi, kinguvu za giza, toa makafara, wakitafuta nafasi hiyo. Itokee ghafla, afe, atoke, hiyo nafasi ichukuliwe kiuchawi. Ndio maana Bwana akaniambia juzi hapa kwamba mwaka huu zitakapoanza kampeni mtayaona mengi, kutakuwa na maanguko, kuzimia, kupoteza fahamu kwa mara kwa mara kwa huyu mama. Na hayo si kwamba ni uchovu, ni mishale, na si maanguko tu, hata jambo lingine linaweza kutokea, hata jambo lingine zaidi ya haya linaweza kutokea, maana ni mishale imeandaliwa, imetargetiwa, imelengwa vizuri. Kwa hiyo ule mshale uliompata mlinzi wa rais kimsingi haukuwa mshale wake, ulikuwa unaenda kwa mama. Hebu nafikiri mambo ni vyepesi vyepesi, mambo sio rahisi. Kuna watu wanatafuta nafasi kwa uchawi mkubwa, na uchawi wa nyakati hizi, uchawi wa nyakati hizi sio uchawi wa kizamani. Uchawi wa nyakati hizi ni digital, uko kidigitali zaidi. Sayansi inapokuwa kila kitu kinakuwa. Sayansi inapokuwa kila kitu kinakuwa, na uchawi unakuwa. Kwa hiyo ule mshale haukuwa wa mlinzi, ule mshale ulikuwa umemlenga mama. Watu wana target Ikulu, wanalenga Ikulu, wanaitaka Ikulu kwa udi na uvumba, kwa udi na uvumba. Sasa wasije wakaangaliwa wa vyama pinzani wakafikiri kwamba watu wakafikiri kwamba hawa ndio wanaoitarget Ikulu. No, tena hawa hawana madhara kiasi hicho. Hawa hawana madhara kiasi hicho. Hawa hawana madhara kiasi hicho. Believe or not, hawa hawana madhara kiasi hicho kama mnavyofikiria. Never. Madhara makubwa yako karibu na mama. Mimi kama mtumishi wa Bwana, majukumu yangu ni kusema, ni kutoa tahadhari, ni kupiga kelele, ni kuomba. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Serikali ya Tanzania. Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba ili Mungu apishe mbali. Asante.